Mgeni wetu Arif Baghazal, kocha zama hizo akifunza klabu ya Admiral Congo United Sunda, yuko studioni na tutakuwa tunadadavua mengi yanayolikumba soka la hapa pwani na pia kitaifa, maanake soka tunalipenda sote kama wananchi wa Kenya. Kwanza nikukaribishe.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana kwa ukaribisho huo.
Ndio.
Naweza kusema kwamba kwa jina anaitwa Arif Baghazal, mmoja ambao washikadau wakubwa wa mpira hapa mkoa wa Pwani.
Karibu sana. Hizi ni studio za swahilipotfm. Na asante kwa kujitambulisha. Kwanza niweze kufahamisha kwamba leo kuna ile fainali ya CHAN kule Nairobi, Morocco wanacheza dhidi ya Madagascar. Sijui michuano ile umeweza kuiangalia, timu yetu ya taifa Harambee Stars imetoka pale robo fainali, umeona performance yake. Sijui kwanza tuanze fainali ya leo, unatarajia nini baina ya Morocco na Madagascar? Na je, Harambee Stars kadri pale walipofika mchezo wao unauonaje? Waliperform vizuri vile ulitarajia ama wali underperform?
Kwa hakika, kwanza nawapongeza sana FIFA kwa kuleta mashindano haya ya wachezaji walioko nyumbani katika ligi za nyumbani. Kwa hakika imeleta mwamko mkubwa sana kiasi ya kuwa baadhi ya wachezaji wengine sasa wameanza kuonekaniwa. Pili, naweza kusema kwamba timu yetu ya Kenya haikufanya vibaya, imefanya vizuri, isipokuwa haikuwa bahati yao. Lakini naweza kusema kwamba coach Benni McCarthy anastahili kupongezwa kwa jitihada na kuchagua wachezaji ambao walikuwa wamejificha katika ligi yetu ya Kenya.
Ndio.
Leo wanaonekaniwa na majina yao wanaanza kuzungumzwa, mpaka wengine wanahitajika timu za nje. Kwa hakika hii ni fahari kubwa sana. Pia nampongeza sana rais wetu Ruto kwa kuwapa motisha vijana. Kwa hakika ile allowance aliyotoa ilikuwa ni kubwa sana kiasi ya kuwa mchezaji wote akiingia uwanjani hawezi kubali kufungwa, lakini ndo matokeo na tunawapongeza sana.
So nikuulize, tukiwasalia kwenye hiyo hiyo, je, ni ile tabaruku ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anatoa ndo ilitufikisha pale, ama kidogo kuna soka ambalo kuna kitu Benni McCarthy anatengeneza pale kwenye timu ya taifa?
Kwa hakika Benni McCarthy ameleta mwamko katika timu na pia ile morale ya rais ilikuwa ya juu zaidi, isipokuwa kwa sababu sisi kikweli hatukujiandaa vizuri katika hii tournament, kiasi kuwa wachezaji walikuwa wakiitwa kiholela holela, wengine wanatolewa, wengine wanaletwa dakika za mwisho, mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Ukweli ni kwamba lazima maandalizi yawe mazuri.
Ndio.
Sasa kwa hivyo hatuna haja kukosoana sana, isipokuwa tuwapongeza vijana pale alipofikia, pia ni kadri ya uwezo wao walivyofanya, tukilinganishwa na nchi zingine zetu za Afrika, tuacha za Ulaya, za Afrika, watu wanajiandaa vilivyo, wanakuwa na maakademi, wachezaji wanakuwa wazuri, wanainukia, wako na talent.
Ndio. Kweli.
Sisi bado kwa hakika kiwango chetu cha mpira bado kiko chini, hataki kusema urongo, kiko chini kiasi kuwa mchezaji wetu hata akishika mpira hakuna pasi kama tatu nne zinakwenda.
Ndio. Hakuna.
Lakini wakati wengine utakuta timu zingine zinapeana pasi, mtu move anakwenda, mchezaji ana hold ball vizuri. Sisi bado kiwango chetu kiko nyuma. La muhimu, ningependa sana FKF chini ya mwenyekiti wa Hussein wajitahidi sana grassroots, vijana kutoka chini. Hawa vijana wa under 17, under 20, hawa ndo kesho watakuwa kuwa timu ya taifa ya Harambee Stars.
Ndio.
Lakini leo tukifanya haya kila siku, analetwa kocha mwingine, anachagua wengine, itakuwa hatuendelei. Bado tuko katika yale yale, lakini leo tutaweka misingi, tuhakika maendeleo yatapatikana.
Au sio? Mambo mazuri ya tuwapongeze bila shaka vile ulivyosema, timu yetu ya Harambee Stars. Na unasema leo Morocco dhidi ya Madagascar?
Kwa hakika namna ninavyoona Morocco leo inaweza chukua hii, kwa sababu Morocco wako mbele kidogo. Madagascar sasa wanaanza kuinukia kiasi kuwa hata ligi yao pia si nzito hivyo, lakini hata kocha wao mwenyewe kwa hakika amewapongeza wale vijana wa Madagascar pale alipofikia hakutarajia, lakini wamejitahidi.
Kweli.
Lakini upato wangu naweza kusema Morocco leo wanaweza chukua hii.
Morocco yuko vizuri.
Na
Haya, asante sana. Tukiangalia wewe ni mkereketwa sana pale kwenye timu ile ya Bandari. Je, unaweza kuzungumzia vipi ni lipi tatizo kwenye ile timu ya Bandari? Maanake msimu uliopita wamemaliza nafasi ya 9. Na tukiangalia timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini KPL, timu ambazo ubora wao wa kifedha huwezi ulinganisha na Bandari. Bandari it's a team ambayo tutasema kwamba Sidhani kama wanakosa vitu vingi. Ni timu ambazo zimebarikiwa, kuna vitu baadhi wanapata kuliko vilabu vingine, lakini performance haijakuwa nzuri. Sijui tatizo liko wapi sana ukijaribu kuangalia wewe kama mchambuzi wa masuala ya michezo.
Kwa hakika matatizo yako mengi pale katika Bandari, kiasi ya kuwa hivi sasa tumeanza kuyatatua baadhi ya mambo ambayo yalikuweko, tunataka kuyaondoa, kwa sababu Bandari ni timu ambayo ni kampuni, ni kubwa sana na inalipa vizuri, inatoa paka allowance vizuri, inalipa paka ukitaka mkopo unapewa, kiasi ya kuwa wale wachezaji wanaangaliwa kila kitu paka kimatibabu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa tuko ndani ya timu, tumeona baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, sasa tunataka kuyaondoa na turekebishe.
Ndio.
Tunajua kwamba timu hii iko nyuma sana, kwa sababu tukisema ule ukweli yasikitisha, timu kama hii haiwezi kuchukua ubingwa, ambapo wale wanakutana nao ni kama wao tu.
Kweli.
Tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuleta wachezaji na nini, lakini tumeona kwamba kuna baadhi ya mambo walikuwa wachezaji wakitufanyia. Hivi sasa tumekuwa macho na tunawaambia mashabiki wa Bandari wawe watulivu, msimu huu wataona mambo ambayo hawajawahi kuyaona Bandari, kwa sababu tuko makini sana, tumekaa chini sana, tukaona kwamba uongozi kwanza uwe thabiti, ushirikiano uwe wa juu, na mashabiki twawaomba muwe pamoja na timu.
Ndio. Ndio.
Supporting yenu twahitaji sana safari hii, na sisi tutawaonesha katika kiwanja.
Ehe. JK kabla Jafeth Kaindi Makana kabla atoke alikuwa ananiambia kuna za ndani kwamba kuna uteuzi umfanyika msimu unaokuja huenda ukapata kile cheo cha naibu team manager. Sijui kama unaweza kuzithibitisha taarifa hizi.
Kwa hakika mabadiliko yamefanyika kidogo.
Ndio.
Upande wa coaching ya goalkeeper amepewa Razak Siwa ambaye pia alikuwa Bandari wakati wa nyuma, amewahi pia kucoach timu ya Yanga goalkeeper na nchi Tabora United, timu kadha za Tanzania.
Asante. Ndio.
Na uko upande wa team manager Douglas Mutua alijizulu na nafasi yake imechukuliwa na Ibrahim Kingo, na mimi ndio atakuwa ni mdogo wake Ibrahim.
Ndio.
Kwa hivyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tumeleta watu ambao wana ujuzi, watu ambao wamekomaa kimpira, ili tutumie ujuzi wetu katika timu kuona kwamba yale makosa yanayofanyika safari yasifanyike.
Ndio.
Hata safari tumeamua kwamba wachezaji wengi watakuwa ni wa hapa nyumbani, wanati ambao sisi wenyewe tulikuwa tukiwawacha wanaenda timu zingine huko wana shine.
Ndio.
Sasa tumeamua kwa sababu tayari tumeona wako na ujuzi wa kutosha na wataweza kuleta motisha katika timu yetu ya Bandari.
Ndio.
Ndio tumewarudisha baadhi yao akiwemo Abdalla Hassan, Dario Simsaga, na tumeleta new signers wengine ambao pia wataleta nguvu katika timu akiwemo midfielder Said Suma pamoja na Balecho ambaye alikuwa akichezea timu ya Tusker.
Ndio. Ndio.
Pia tumemchukua, na kuna kijana mmoja aitwa Katana.
Ndio.
Huyu kijana aliwahi kucheza nchi ya nje huko Cyprus, na sasa baada ya kukaa kule kwa muda alikuwa acheze timu ya Saudia, lakini kwa sababu amekaa hakucheza, wale Saudia hawakuweza kumchukua tena. Amerudi nyumbani na pia tumemchukua, na pia tumeongeza nguvu upande wa striking force.
Ndio.
Kuna bwana mmoja kutoka Cameroon kwa jina la Hamza, alikuwa akichezea Singida ya Tanzania.
Ndio. Ya Tanzania.
Tumemchukua huyu bwana ambaye ndio foreigner wa kipekee ambaye atakayekuwa anatuchezea safari pamoja na Wadri.
Asante sana. Na tukija kwenye swala hilo, unajua tumekuwa tukiangalia turnout pale uwanja ule wa Mbaraki, turnout kutoka na mashabiki wa ili eneo iko chini kidogo ukilinganishwa na timu ambazo ziko maeneo mengine. Je, ilikuwa sasa ni mkakati wa kuweza kubadilisha haya matokeo? Maanake sana sana mashabiki watakuja kama matokeo ni mazuri. Je, ulikuwa unadhani, je, unadhani sasa hivi hiyo njia ambayo mnataka kuitumia ya kuleta wachezaji tu kutoka ili eneo ndo italeta ile imani tena ya mashabiki wa soka hapa pwani waje uwanjani, ama professional way mtafute hao wachezaji wanaotoka nchi za mataifa ya West Africa kama Cameroon, Senegal? Je, ni lipi bora ambalo kama sasa hivi mmoja wa wale viongozi wa Bandari unaona ni bora?
Kwa hakika turnout ya Bandari kidogo si ya kuridhisha tukilinganishwa na timu kama sasa Shabana iko na fans base kubwa sana, lakini safari hii tutaona kwamba tutakuwa na mabadiliko kwa upande wa fan base.
Ndio.
Tunataka, kwa sababu tumechukua vijana ambao Ukiangalia wa Likoni yuko, ukiangalia wa Mikindani yuko, ukiangalia wa Changamwe yuko, ukiangalia wa Malindi yuko na sehemu zingine za pwani.
Ndio. Mhm. Kweli.
Hii pia italeta kwamba mtu aliyoko kule atafili kwamba kuna kijana wetu kule, kwa nini tusiende kumwangalia? Kwa hivyo tunaomba mashabiki wa Bandari safari hii kwanza mununue majezi za Bandari kwa wingi.
Mhm. Mhm.
Tunataka pale tukiingia uwanjani tunaona fans wa Bandari wako zaidi ya wale maopponent wanaokuja kutoka sehemu zingine.
Ndio. Ehe. Hii mechi ambayo inapangwa kuchezwa wakati wa ile siku ya Yanga kule Dar es Salaam Tanzania. Wajua ule ni mpango mzuri wa kuweza kuwatambulisha wachezaji, mashabiki kujua msimu unaokuja mambo yako namna gani. Je, hili tulitarajie kuliona tena hapa Bandari?
Kwa hakika maandalizi mpaka sasa ni mazuri.
Mhm.
Tulianza mazoezi tarehe 1 baada ya mapumziko.
Mhm.
Hivi sasa ninavyozungumza na wewe, timu iko Kajiado, iko katika pre-season ya hali ya juu chini ya coach Ken Odhiambo.
Ndio. Mhm. Ndio.
Wanaendelea vizuri na mazoezi.
Mhm.
Wiki ijayo wataenda Moshi.
Ndio.
Kuna tournament ambayo imepangwa kule ya baadhi ya timu kama 5-6.
Ndio.
Wataenda kucheza huko wiki ijayo.
Mhm.
Baada ya kutoka huko tutaingia Dar es Salaam tarehe 10.
Ndio.
Tarehe 12 tunapambana ya timu na Yanga.
Mhm.
Kwa hivyo tunaomba mashabiki wetu wa Bandari mujipange, muje kwa hiyo gemu ya sisi na Yanga huko Mkapa, Tanzania.
Ehe. Kwa mtampiga mwananchi?
Kawaida wa Tanzania kwetu wanatuogopa. Tuliwahi kuifunga Simba, tuliwahi kufunga Yanga pia vile vile.
Mhm.
Wao pia wanajua kwamba Bandari si timu hafifu vile, kwa sababu ndio wakaichagua, wakajua kwamba Bandari wanaweza kuleta upinzani.
Ehe. Si timu ya kitoto. Mhm.
Na sisi tuna hakika kwa haya maandalizi tunayofanya na hizi signing ambayo tumezileta, kutakuwa na msisimko huko Tanzania.
Mhm. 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 Sasa hivi timu umesema iko Kajiado kule. Je, pengine ni criteria gani mumeweza kuiangalia ndio ndiposa mkachagua pale mahali ile sehemu kwamba wakite kambi hapa Kajiado waweze kufanya pre-season yao hapa kabla ya kwenda kwenye ile siku ya Yanga Day?
Kwanza pre-season ni muhimu sana kwa timu, kwa sababu ukishachagua wale wachezaji sasa hii ndio timu yako.
Ndio. Mm.
Ukienda kwa pre-season ni mzuri sana, utakuwa na wao kila wakati, kwa sababu wale sasa wako kama mahali tuseme wamewekwa, yani saa yote wanapatikaniwa, wako pamoja, mawaidha, training inakuwa ya hali ya juu, maandalizi yanakuwa mazuri.
Ehe. Mhm.
Ndio hapo nikakwambia kwamba maandalizi yale tuliyofanya Kajiado kule hakuna watu wanaotujua kwanza, ni mahali ambapo makini watu wamejificha vizuri, wanafanya maandalizi yao na mawaidha yale ya juu.
Mhm.
Tukitoka pale tunaingia Moshi kwa maandalizi ya hiyo tournament.
Ndio.
Ili hapo sasa ndo kuona timu iko uwezo na nguvu iko vipi, kwa sababu bila kucheza hii maandalizi ya pre-season na hizo friendly matches, uwezo na timu yako iko vipi?
Ehe, baada ya pale Eldoret. Kweli.
Tutaona udhaifu uko vipi na uzuri uko hivi na nguvu ya timu iko vipi katika haya maandalizi ambayo tumeyapanga safari hii.
Mhm. Mhm, niwatakie kila laheri timu ya Bandari.
Amen.
Na je, hiyo siku special, je, wajua mashabiki wa Bandari pia wanataka wawe na siku yao ya kuzindua wachezaji, kuelezwa mipango, mipangilio iko vipi, ni kipi kimekuwa achieved. Je, utakuwepo mpango kama huo ili kama vile tunaona Tanzania Simba Day, Yanga Day, nao Bandari mpango ni gani?
Huo mpango upo. Tukitoka kwa game ya Yanga tarehe 12, kwa sababu ligi inaanza tarehe 22.
Mm. Ndio.
Kuna tarehe ambao bado inafikiriwa, tutaipanga na tutaita mashabiki wetu waje waone vile vifaa vya safari ambao tumevichukua, ambao vitaleta motisha katika timu, tukiamini kwamba safari hii hatuko hapo kuparticipate katika ligi, tuko na nia na ari ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya taifa ya Kenya.
Mhm. Ndio. Aha, itakuwa vizuri sana manake pia huwa imekuwa hali ngumu sana mtu wa kutoka hapa pwani kupata taarifa za Bandari kwa urahisi, manake wanapata taarifa za kutoka Bongo kwa urahisi kushinda timu yao ya nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni jambo bora kama mtalizingatia. Aha.
Hiyo mikakati ipo, mipangilio ipo. Hivi sasa hata wale wa media pia wameanza, walizungumziwa juzi, wawe makini, walete habari za motisha. Wajua hakuna kitu kama watu kuwaleta pamoja na kuwaambia kwamba safari tuko hivi, tuko vile.
Mhm.
Langu ni kuambia kwamba mashabiki wawe na subra, waamini kwamba safari hii tumejipanga, hatuwezi kufungwa hata na mahakama pia.
Aha. Arif bana, kweli nakubali.
Kuna wao kabisa.
Nikurudishe nyuma kidogo tu. Msimu uliopita matokeo yalikuwa kama vile yalivyokuwa.
Sijui unadhani yalichangiwa na tatizo gani kubwa, na je, msimu huu muko tayari, mushaona hayo mashimo ambayo yalikuweko mumeziba, na mwananchi na shabiki yote wa Bandari hatojipata tena kwenye kuumia moyo kuisupport timu yake ya nyumbani?
Kwa hakika kama nilivyokuambia kwamba tumeona baadhi ya makosa yaliyofanyika, kwamba kulikuwa na center half wetu ambaye ni Captain Roma aliweza kupata injury game ya 4 ambapo alikosa msimu wote, na hiyo ilikuwa ni pengo kubwa kwetu.
Kweli.
Lakini pia wale walikuweko walijitahidi kadri ya uwezo wao. Tukakosa pia midfielder mwingine pia aliumia. Kwa hivyo utakuta kwamba hii pia injury zilitucost kwa wale wachezaji ambao walikuwa tukiwategemea. Pia Beja kuna wakati alipata injury ambaye pia ni tegemeo katika timu. Kwa hivyo safari hii tumejipanga kwamba yoyote atakayepata injury kuna mwingine standby yake ambaye ni kama yeye, yani lazima kuwe na tofauti, lakini ni kama yeye atakuwa anajitahidi katika hiyo namba ambayo akipewa.
Kweli.
Kwa hivyo tumeona makosa kama hayo, ya kwanza injury. Pili, tumeona kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakihujumu timu. Hii mambo ya betting ambao kwa hakika ilikuwa ikiendelea, saa nyingine kwa wachezaji wetu wa Kenya wanafanya mambo ambayo kinyume cha matakwa ya timu, unaona. Kwa hivyo tumeona pia hili lilikuwa ni pigo kwetu.
Ndio, ndio, ndio.
Na pia tuliona kwamba ushirikiano wa timu kidogo haukuwa mzuri, lakini safari hii tumeweka chini zaidi kuona kwamba lazima tuwe kitu kimoja as a team. Team Bandari. Hatutaki masihara. Tunataka tuone kwamba tunapeleka hii meli yetu mpaka mwisho.
Wasema ligi inakuja Bandari, inakuja Mombasa.
Safari hii tunawaambia mashabiki wa Bandari, mujipange kuja uwanjani kwa wingi, mutaona mambo ambayo hamjawahi kuiona katika miaka.
Arif Baghazal, baada ya ligi kukamilika, wachezaji unajua huwa wanatoka timu hii wakienda timu nyingine, na klabu ya Bandari imeweza kumpoteza yule beki kushoto Siraji ambaye amefanya vizuri sana kwenye michuano ya CHAN, ameelekea kule Gor Mahia. Brian Omondi yule kipa pia ameelekea kule maeneo ya Gor Mahia. Sijui kama Bandari wamejipanga vipi, wamepata replacement ama kunaendaje endaje?
Kwanza goalkeeper Brian Omondi aliona kwamba nafasi yake imechukuliwa na Faruk katika timu ya Bandari, akaona kwamba kukaa nje kwake kutamharibia yani pia nafasi katika timu ya Harambee Stars.
Ndio.
Hata alikuwa amechaguliwa dakika za mwisho hata kwa Harambee Stars.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka kwake haikuwa ni pengo hivyo, kwa sababu Faruk Shikalo ndo Kenya One sisi tunavyomtambua, na tuko na kipa James pia, na hivi tunavyozungumza na wewe kuna kijana chipukizi wa alikuwa akinyakia Mvita Young Stars, kijana Nur Hassan Nur, tumemchukua kama jaribio huko tukienda naye Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ikiwa tutamwona yuko na quality ya uhakika, atakuwa ni goalkeeper watatu. Lakini kama atakuwa kidogo ana udhaifu na nini, itabidi utafute goalkeeper mwingine achukue nafasi ya tatu. So far upande wa kijana Seraji, kwa hakika ni pengo. Seraji alikuwa ni kijana mzuri, discipline, na alikuwa anacheza vizuri, interception zake zilikuwa ni mzuri. Lakini pia tumeweza kupata mafullbacks watatu ambao wamekuja katika nafasi yake, akiwemo Rajab ambaye alikuwa akichezea Murang'a Seal pamoja na Mwangemi aliyekuwa akichezea Posta.
Ndio.
Hawa ni vijana wetu ambao tulikuwa nao hapa, ndio walikuwa wameenda kutaka kupata uzoefu huko nje, na sasa tumewarudisha. Pia tumemchukua kijana mmoja wa Mathare United, Mulu, fullback right left, ambaye pia anachezea timu ya taifa Harambee Stars under 20.
Ndio.
Pia tumemchukua achukue nafasi hiyo, ambao coach mwenyewe ataangalia yupi mwenye kiwango kizuri atachukua nafasi ya Seraji.
Nikuulize, manake nimeona katika sajili zenu ambazo mmefanya wengi ni wachezaji ambao washakuwa kwenye klabu ya Bandari. Kwa nini mnaonelea kuwaendea wachezaji ambao washaiwakilisha Bandari badala ya muendee fresh men ambao hawajaiwakilisha? Mnaona hao ndo wako na passion zaidi ama mmetumia kigezo gani?
Kwa hakika kwanza hao vijana ambao walikuwa wamehama kwetu walikwenda kuperform vizuri kwa sehemu ambao wameenda.
Ndio.
Tukimzungumzia Msaga, Msaga alipokwenda Shabana amenawiri sana kiasi ya kuwa ametufanya sisi mpaka tumeamua kumrudisha.
Darius Msaga. Ndio.
Abdalla Hassan pia aliweza kwenda Coastal Union ya Tanzania, lakini baadaye mambo yakamharibikia ikabidi arudi, na tumempa miezi 6.
Ndio.
Ikiwa hata perform itabidi afunge virago katika timu ya Bandari, kwa sababu this time tuko serious.
Ndio.
Hatuchukui watu ikiholela holela, tunakuchukua kwa sababu demand pia ya mashabiki wengine wanasema kwa nini hamumchukui, kwa nini hamumrudishi huyu. Kwa hivyo tumeamua kuwarudisha hawa. Ikiwa watakuwa hawaperform vizuri, Tutawaondoa na mapema, tuangalie replacement zao wakati wa Januari ikifika.
Na je, scouting system ikoje? Manake hili eneo la Pwani lina vipaji vingi sana, na Bandari mashabiki wanatarajia kuona ikiwa represented na wachezaji kutokea sehemu mbalimbali, Taita Taveta, Tana River, Kwale, Lungalunga, ukija hapa mjini Mombasa. Je, sasa hivi unaona mwelekeo ni gani wa upande wa scouting ili kila eneo hapa Pwani, Lamu kule, wa feel kwamba wako integrated kwenye timu ya Bandari?
Nafikiri kwa sasa watu wakiangalia Bandari kwa uzaidi wataona kwamba wapwani wako wengi. Tuko na almost 85% ya wachezaji walioko timu ya Bandari sasa ni wapwani, wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Hii pia ni furaha kwetu kuona kwamba sasa ni wao wenyewe vijana wajitume, wajitolee, waone kwamba hawataibwaga Bandari.
Ndio.
This time tuko serious, tuone kwamba tusongeze hili jambo mbele.
Wachezaji wa kutoka Pwani. Kwa hiyo umesema ni 85%.
85% ya wachezaji wa Bandari sasa ni wa pwani.
Na kitambo ukiwa mkufunzi wa klabu Congo United, Admiral, kulikuwa na vijana wazuri kama Rama Salim, Mancho, alafu Katana walikuweko. Sasa hivi ule ubora kuupata sio rahisi. Sijui unadhani tatizo liko wapi? Je, unadhani what's difference between vijana wa sasa hivi na vijana hawa awali, nikiwazungumzia Rama Salim, Katana, Mancho, ni kipi ambacho kinawazuia vijana wa sasa hivi kufika ile level?
Kwa hakika, kwanza tukizungumza ya nyuma, utakuta kwamba kina Rama Salim, Ismail Dunga Manucho, kina Wycliffe Ochomo na Rio na wengineo walikuwa wakicheza na mshahara mdogo sana.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nao kwenye Congo United, walikuwa wakipokea 15,000 kwa mwezi na allowance ilikuwa kwenye 1,000.
Ndio. Ndio.
Leo Bandari inalipa mtu mshahara mpaka 100,000 na allowance ya game mkiwin ni 10,000.
Ndio. Ndio.
Sasa utakuta hapa kuna tofauti, na inasikitisha kwa nini hawa wachezaji walioko sasa hawawezi kujibidisha zaidi kama walivyokuwa walioko nyuma.
Ndio.
Wale kwa wakicheza kwa sababu wanajua hii kwao ndo ni life, wanategemea nikitoka hapa naweza kwenda kwengine.
Life.
Hii imefanya mpaka wao wamekuwa wamechukuliwa mahali pengine, unaona, wamepata mishahara mizuri, wameonekaniwa na majina yao yako juu. Kwa hivyo hivi sasa ndo tukapiga hii moyo konde kwamba vijana wetu wa nyumbani this time wawe serious, kwa sababu wanapata mishahara mizuri, allowance mzuri, wanaangaliwa vizuri, wakitaka paka loan wanapewa vizuri. Kwa hivyo lazima wawe serious, wajitolee zaidi. Mpira ni ajira, weza kunufaika kwa masomo, weza kunufaika kwa mpira, ama kwa zote mbili weza kunufaika.
Kweli.
Tukiangalia kwamba kulikuwa na huyu Ismail Dunga Manucho, nikikwambia historia yake huwezi amini.
Ndio.
Huyu kijana alikuwa ni conductor wa matatu.
Ndio.
Siku moja akaja mazoezi pale Admiral, tukamwona mimi na Sunda, tukamwambia Manucho, kwa nini huji kila siku? Akanambia mimi kila siku itakuwa ngumu, mtaweza kunipa fare nitakuja. Tukamwambia tutakupa fare.
Ndio.
Tukampa fare, akawa kila siku iwaja, quality yake ikawa iko juu. Kijana huyu akachukuliwa paka Mathare United.
Unaona.
Mimi nilipoingiza Congo United katika Premier League, nikampigia simu kocha wake kwamba nataka kumrudisha, akakubali kumrudisha. This time huyu kijana Manucho anapokea mamilioni huko China. Just imagine, alikuwa ni conductor, talent yake ilikuwa inapotea.
Kweli.
Kwa hivyo tunawaambia vijana wote walioko pwani na Kenya kwa jumla, ikiwa uko na talent usiipoteze kiolela. Wachana na mambo mengine, wachana mambo ya mtaa, wachana mambo ya mihadarati, wachana mambo ya hayo sijui ya nini ya nini. Concentrate na talent yako, utafika mahali ambao huwezi dhania.
Ndio. Ndio.
Na leo ndo naona maplayer wengi, mara mtu anaenda Spain, anaenda German, anaenda wapi, manufaa kabisa sana, na mishahara mikubwa mikubwa, mamilioni ya pesa wanapokea.
Kweli. Saudi Arabia na watu wanaishi vizuri. Kweli kweli.
Kwa hivyo tunaomba vijana wa nyumbani wajitolee. This time tuko serious na hatutaki watubwage.
Ndio. Asante sana. Tukiangalia kwa mfano sasa hivi mechi za CHAN zimepigwa hapa Kenya. Baadhi ya mechi za kundi, yani kundi A mechi zimechezwa hapa. Ukiangalia Mombasa ni mojawapo ya ile miji mikubwa hapa Kenya, mji wa pili kwa ukubwa, lakini hakuna hata mechi moja ambayo imechezwa hapa. Shida ni stadium. Sijui unalizungumziaje swala la stadium kwenye kaunti yetu?
Kwa hakika hili ni donda, donda sugu. Tunalaumu sana viongozi wetu kwanza Kwa nini wasimshawishi Rais Ruto atutengezee uwanja wetu?
Mhm.
Leo kuna viwanja vinajengwa Kenya hii, hata mpira hakuna, mpira hauchezwi.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini sisi hapa Mombasa, pwani ambao ndio kiini cha mpira Kenya, leo tunakosa kiwanja kama cha stadium? Kwa nini? Lazima tujiulize. Tunaomba washikadau wote wa pwani tuungane, tushikane mkono, hata kama kufanya maandamano tufanye.
Mhm. Mhm.
Viongozi wetu watutengezee uwanja wetu wa stadium. Ni aibu kubwa.
Kweli.
Leo mashindano kama haya, zamani ilikuwa mashindano ya Eastern Central na nini zitakuja, mechi za kimataifa zinaletwa. Leo hakuna viwanja, ni hivi Serani wa Bandari ambao bado haiko kiwango cha kimataifa.
Uwanja wa Mbuzi. Ndio.
Kwa hivyo tunaomba washikadau tushirikiane na tuwahimize viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu ni waoga.
Mhm.
Sisi tunaogopa kufanya jambo. Leo lazima tumface rais. Rais wakati wote yuko radhi kusikiza maneno ya watu. Hivi sasa ye mwenyewe anaona mambo ya hali ilivyo, kila mtu anamsikiza, hata yule aliyeko chini pia anasikizwa na rais.
Ndio. Mm. Kweli.
Kwa nini sisi tusiende tumuone ama tumuone waziri ambaye ni Mvurya, ni wa pwani kwetu, asitufanyie bidii stadium yetu tuipate?
Kabisa.
Leo twailaumu kabisa viongozi kwa sababu ni aibu kubwa. Vijana wetu leo wanasikitika, hakuna stadium, ambapo sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tukiona Mwenge wakicheza, Faisal wakicheza.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati huo Faisal mpaka akachukua ubingwa wa Kenya,
Ndio. Mm. Mm.
ilikuwa ni stadium. Kila mtu anakwambia leo kuna game stadium, anaenda. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu wa pwani, twataka stadium.
Ndio.
Si jambo la kuomba, hili ni jambo la lazima, haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo. Maanake hata AFCON inakuja hakuna kiwanja.
Hakuna, twaibika.
Kingekuwa kipo kiwanja.
Mambo yote yako Nairobi, mastadium mpaka nyingine Talanta inatengezwa ile iko karibu kumalizika nafikiri.
Bana. Nyingine inatengenezwa Eldoret.
Si unaona sasa sisi pwani tunakaa tu kwa nini, ambapo talent zote ziko hapa.
Mm.
Leo tunaona McCarthy mwenyewe nani, Benni McCarthy amechagua wachezaji wangapi wa Bandari, ameona kuna, lakini wale waliokuweko kwa nini walikuwa wachagui?
Wachezaji wengi tu.
Kwa sababu walikuwa hawatembei.
Mm. Ndio.
Yule alikuja game moja tu akaona Bandari ikicheza, akaona Swale Pamba anatosha defense, akaona Seraja anatosha, ambapo leo wangekaa bila kuona timu ya taifa Harambee Stars wani.
Mm. Kweli. Mhm. Maybe kauli yako ya mwisho kama mkereketo wa soka na sasa hivi new assistant team manager pale Bandari. Shabiki wa mchezo wa soka hapa Pwani atarajie nini kwa ufupi?
Kwanza naweza kusema kwamba nashukuru kwa kunialika.
Aha.
Kwa hakika ni fursa adhimu sana.
Ndio.
Nawashukuru sana, nawapongeza, nawatakia kila laheri.
Mhm. Ndio, asante.
Yangu ni kuambia wapenzi wa pwani na Bandari kwa jumla, this time let's come together, tuache tofauti zetu.
Ndio.
Kama kulikuwa na makosa yaliyofanyika yote yasaulike, tugange ijayo, na ndo hii sasa inaokuja.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tuwe kitu kimoja, tujitokeze kwa wingi uwanjani.
Mhm.
Kama uko na dukuduku lilete mbele yetu, tuliangalie, tulitatue na mapema, lisije likaleta sumu katika timu.
Ndio.
Tunaomba tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tuone kwamba kwanza management ya timu ikiongozwa na CEO Tony Kibwana anafanya jitihadi kubwa sana, nampongeza sana huyu ndugu yetu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Na sasa amechaguliwa chairman wetu mpya Taufik Balala, ambaye pia yuwapenda mpira, ni mkereketo mkubwa wa mpira, ambaye pia knowledge yake leo itatumika vizuri katika timu ya Bandari.
Mhm. Ndio. Ndio.
Let's come together, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tuone kwamba this time Bandari tuifanye kama Simba ama Yanga ya Tanzania.
Au sio? Nashukuru sana kwa muda wako na asante. Niwatakie kila laheri Bandari mnapoenda kucheza Yanga Day. Salamu zangu wafikishie wa Benja Nyamawi na wote bana, wapige wale Yanga.
Inshallah tuko pamoja bana.
Asante. Asante sana kwa muda wako.